TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu Al-Haajar.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislamu. Tunatambua ya kwamba miongoni mwa ibada ambazo Waislamu wengi wanazitamani kuzifanya, miongoni mwao ikiwa ni ibada ya haji pamoja na ibada ya umra. Lakini leo njoo tuishike hii ibada ya umra. Tunajua kwamba ni sunna kwa mtu yoyote kufanya hii ibada ya umra wakati wowote anapokuwa na uwezo. Lakini kwenye hii ibada ya umra tunajua ni nani aliyekuwa mtu wa kwanza kuitekeleza ibada kama hii? Leo swali letu la mtaani litakuwa ni hilo. Ni nani mtu wa kwanza aliyeweza kutekeleza ibada ya umra? Ungana nami wako Abdulrahman Alui ili mwisho uweze kujipatia jawabu lako.
Tuletea ya kheri, TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu Al-Haajar.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Majina nakufahamu kama nani?
Muhammad.
Muhammad. Ushawahi kufanya ibada ya umra kwanza?
Ah, sijawahi.
Hujawahi. Na unatamani kuifanya?
Natamani.
Tamani. Unatamani yani. Sasa swali tuanzie hapa. Ibada ya umra unaifahamu kama ibada gani?
Ibada ya Waislamu inayofanyika kama wanaenda kufanya hija na mambo ya masuala ya dini dini yani.
Sasa swali ambalo tunauliza watu mtaani siku ya leo ni mtu gani wa kwanza kuweza kutekeleza ibada hii ya umra?
Mtu wa kwanza kutekeleza ibada ya umra ni mushkil.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje ndugu yangu na ni mkazi wa wapi?
Naitwa Amar Abdulaziz na mkazi wa Bamburi, lakini niko Majengo.
Ndugu yangu, sasa hapa leo tunauliza watu kuhusiana na ibada ya umra. Ushawahi kwenda umra kwanza?
Bado, but hiyo ndo nia yangu, hiyo yani ni miongoni mwa nia yani.
Allah kuwezeshe. Sasa ibada ya umra ina maana gani ama inamaanisha nini?
So jambo la kwanza kitu ambacho najua kuhusu umra ni kitu sunna, it's not an obligatory kwa kila Muislamu, sawa? Yoyote, Muislamu yoyote at any time in the world ama kwamba ana unia, ana uwezo. Jambo la kwanza ni uwezo, mpaka kama Muislamu ana uwezo wa kwenda, yoenda. Yani ni time yote ya ulimwengu, ushaelewa? Ambapo kwamba waweza ni waenda katika mji wa Makka, ambapo kwamba this is one of the holiest places in the world of Islam, and wafanya tawaf, wafanya sa'i, yani kwenda Safa wal Marwa. Muislamu mwanaume hupata kwenda kunyoa nyele na mwanamke pia hupata kupunguza nyele. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vaongeza thawabu kwa kila Muislamu.
Mashallah, umelijibu vizuri. Sasa tumalizie na swali la mwisho. Mtu wa kwanza kufanya ibada ya umra alikuwa ni nani?
Sema la ukweli sijui, acha kwamba tu ukweli, lakini ninavyojua nilikuwa palikuwa na Hijjatul Widaa kama ya Mtume, lakini mambo na umra bado sijapata. Nakumbuka palikuwa na sahaba kama Mtume na masahaba zake walikuwa Madina. Kuna sahaba akatumwa, nafikiri akatuma Maka, sio?
Mashallah. Sasa nipe jina lake.
Nishapata story. Huyo sahaba sikumbuki, lakini sitaki kusema Jafar.
Jina limekutoka. Lakini kisa unkipata.
Kisa nakipata.
Jina?
Sijapata, sijui Jafar.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa
Majina unaitwaje?
Suleiman Muhammad.
Suleiman Muhammad. Suleiman Muhammad, ushawahi kufanya ibada ya umra kwanza?
Sijaifanya.
Hujawahi kufanya. Na unatamani kuifanya ibada hii?
Inshallah.
Inshallah. Unaifahamu vipi ibada hii ya umra?
Ibada ya umra kuifahamu, kuna yani matendo kama vile kwenda hija, na pia ziko baadhi ya sunna ukizifanya huku huku ukiwa huku Kenya, yani kuswali kama swala baada ya alfajiri, kuna wakati kama ile jua linapotaka kutoka pele katika ibada kama kwenda umra, lakini inshallah na nia kwenda pia huko.
Allah. Sasa swali letu liko hapa. Ni mtu gani wa kwanza kuweza kutekeleza ibada hii ya umra?
Mtu wa kwanza kuitekeleza ibada ya umra.
Mtu wa kwanza kuitekeleza ibada ya umra ni nani?
Wallahi hapo kidogo.
Fahamu.
Naam.
Unaifahamu vipi lakini hii ibada ya umra?
Umra ni ibada ambayo mtu yuatoka pale mahali ambapo yuko yuaenda Maka kufanya ibada ya umra. Naam.
Fahamu hivyo. Sasa ndugu yangu Walid Sketi, swali ambalo tunapita tukiuliza watu mtaani ni hili haswa. Mtu wa kwanza kuifanya ibada ya umra wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nani?
Sijui.
Kabisa
Kwanza kufanya ibada ya umra kwa mtume sitakuwa ni mtume mwenyewe.
umekosa. Ndugu yangu, unaifahamu ibada ya umra?
Naam, nafahamu ibada ya umra.
Unaifahamu vipi?
Umra ni ibada ambayo Waislamu huenda katika mji mtukufu wa Maka wakati wowote kuitekeleza ibada kama hiyo.
Tekeleza ibada kama hiyo. Wewe ushawahi kwenda kufanya ibada kama hiyo?
Bado sijawahi, lakini natamani inshallah Mungu aniwezeshe naweza kwenda kuifanya.
Inshallah Allah akuwezeshe. Sasa ndugu yangu, tumalize na swala hili kisha nikupe ruhusa uende zako. Mtu wa kwanza kabisa katika historia ya Uislamu kufanya ibada ya umra alikuwa ni nani?
Cha kwanza kabisa.
Fahamu ibada ya umra unaifahamu kama ibada gani?
Ibada ya umra iko katika nguzo za Uislamu mwanzo.
Umra. Umra iko katika,
Ni nguzo ya Uislamu.
una uhakika? Umra ni nguzo ya Uislamu. Kweli kabisa.
Kweli.
Haya, sasa swali letu liko hapa. Swali, mtu wa kwanza kabisa kuweza kutekeleza ibada ya umra alikuwa ni nani?
Mtume Muhammad.
Swali letu la leo hakuna aliyeweza kupata kabisa, lakini mtazamaji, kaa chini nikupe jawabu. Mtu wa kwanza katika historia ya Uislamu kuweza kufanya ibada ya umra alikuwa ni Thumama ibn Uthal. Thumama alikuwa ni kiongozi wa Yamama, na wakati Waislamu waliweza kuingia eneo lake, walimchukua yeye Thumama kama mateka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofahamu ya kwamba Thumama alikuwa kiongozi, akamfunga ndani ya msikiti wake na akamwangalia kwa vizuri. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya nne Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru. Alipomwacha huru, Thumama akakaa akazingatia na akaona ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo akarudi ndani ya msikiti akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yani yeye amekubali Uislamu. Hapo hapo akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataka kwenda kutekeleza ibada ya umra, kwa hivyo nifundishe namna ya kufanya ibada ya umra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfahamisha kila kitu, akaanza safari pamoja na baadhi ya masahaba, yani akapewa ulinzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kutekeleza ibada ya umra. Nakumbuka wakati huo Maka ilikuwa imetawaliwa na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo Thumama alipofika hapo akaanza kufanya ibada, akaanza kwa kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wale wasiokuwa Waislamu wakashangaa, wengine wakataka kummaliza, lakini wakakumbuka ya kwamba Thumama alikuwa ni kiongozi mkubwa na chakula chao chote kilikuwa kikitoka kwa watu wa eneo la Thumama. Kwa hivyo hawakuweza kumuua na wakamwacha aweze kutekeleza ibada hii ya umra. Jibu letu la leo lilikuwa hilo. Nadhani mtazamaji hapo utakuwa umeelimika na mengi ambayo hukuwa ukiyajua. Mimi nikiwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Tukutane wiki ijayo na utufahamishe wiki ijayo unataka tukutembelee wapi ili tuje kukupa ilmu zaidi. Shukran wa jazakallahu khair.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.